Na je, kina ukweli ndani yake kwamba makocha hawa wa kigeni wanapokuwa kwenye timu fulani vitendea kazi ama thamani ambayo wanapewa ni kubwa zaidi ukilinganisha na makocha wazawa? Je, hivi vitu vipo na wewe hiki kitu kwa upande wako una kihendo kwa kiasi gani?
Ya, mimi niseme hichi kitu kipo kwa nini? Sio tu kwenye coaching. Tanzania nzima. Hata leo hapa kwenye hii media akija mgeni atakarimiwa kuliko mimi.
Okay. Oh.
Yaani hiyo for sure Tanzania iko hivyo.
Mm.
Yaani tuko hivyo na huo, yani ni kitu ambacho kishakuwa kwenye mindset zetu sisi.
Yeah.
Kwa hiyo hata kwenye hizi timu vipo. Kwa nini pia? Lakini vitu vingine vinajengwa kulingana na sisi wenyewe wazawa tumejiwekaje.
Mm.
Tulikuwa tumejiweka cheap, tumejiweka ni makocha tu ambao labda tumezidiwa ndo uje usaidie. Tulijiweka hivyo na tusaidie hata ikiwa mipira haipo huwezi sema kwa sababu unajua leo kiongozi ataniambia kesho kazi huna.
Mm.
Kwa hiyo ni uoga, narudi tena kule kule kwenye ule uoga wa kushindwa kujiamini.
Mm.
Kwamba bwana mimi nataka mfano, natolea mfano DTB. Mimi nilikwenda DTB kulikuwa kuna mipira 6. Wanafanya mazoezi kwa mtu kavaa Arsenal, mwingine sijui nini. Mimi nikasema no, I'm professional coach, nataka nifundishe timu yenye sare. Tunatangaza nembo ya DTB kwa maana lazima timu hiyo kwenye uniform.
Ndio.
Umeona mipira 6 mimi siwezi kufundisha, la sivyo sisaini mkataba. Nahitaji vifaa visiopungua mipira 60, nusu msimu 30, nusu msimu 30. Kiongozi anakushangaa, anakuambia kabisa mbona kocha fulani aliweza, na anakutajia ni mzao. Umeona? Kwa hiyo kama hatutaweza kubadilika kwenye hivyo vitu tutachukuliwa hivyo. Lakini tusimame kwenye misimamo.
Mm.
Ila kitu kingine ambacho kinatupa shida, si dharau, lakini ni ndo uhalisia. Njia zetu sisi za mifukoni ndio kinakuwa shida.
Mm. Mm.
Inakuwa shida sasa, unaangalia da, nisipopata hii kazi hapa mkate wa watoto haupo.
Itapata wapi? Itakuwaje?
Kwa hiyo utapelekwa jinsi ambavyo wao wanataka.
Ndio.
Jinsi ambavyo wao wanataka.
Sawa.
Sports Arena.